Uzinzi ni njia asili. Mtu anaweza akazini chooni, kumbe chooni nako wanazini. Wakati amekaa akakuta kiongozi wa ibada anaendelea. Baba huyo akapiga kelele akasema, hili eneo kumbe nao sio salama. Akapiga kelele akasema, eneo hili kumbe nao sio salama. Namweleza Yesu, sielezi habari ya dini. Yesu yeye ni salama, Yesu yeye ni njia, Yesu yeye ni uweza, Yesu yeye ni neema. Ndiye ninayemtangaza jioni ya leo. Watu wa Ilula, ukija kwa Yesu utakuwa salama. Binti yako akiokoka atakuwa salama, kijana wako akiokoka amekuwa salama, mke wako akiokoka amekuwa salama, mume wako akiokoka anakuwa salama. Maana ni eneo salama. Waliookoka wamefika eneo salama, tuliookoka tuko eneo salama. Asifiwe Yesu. Yesu akaingia Jerusalem. Alipoingia Jerusalem, kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41, akakuta walevi wamekaa Jerusalem. Ila maana ya Jerusalem ni mji wa amani, mji wenye haki. Walevi wako mle, wako Jerusalem. Wavuta bangi nao wamekaa Jerusalem, wako wanaishi na biashara yao inafanikiwa. Yesu ameingia Jerusalem akakuta vipofu wako Jerusalem, waliologwa, walionewa wamekaa Jerusalem, waliomwagiwa michanga na wachawi wamekaa Jerusalem. Ila watu wa Jerusalem hawana maamuzi, hawana maamuzi. Watu wa Jerusalem nao wametulia bila maamuzi sahihi, wametulia bila maamuzi sahihi. Wako Jerusalem wametulia bila maamuzi sahihi. Ndipo Yesu akalia, akaulilia mji wa Jerusalem, unaponicheka nikiwa naomba nalia, nimemfuata Yesu eneo salama. Walio eneo salama wakiingia kwenye maombi wanalia, maana ni eneo salama, maana ni eneo salama. Wao sikiliza, Jerusalem hawajui kama wako hawako eneo salama. Yesu analia akawaambia hivi, halitasalia jiwe juu ya jiwe jingine. Wakati anazungumza hivyo, anazungumza unabii. Mji wa Jerusalem ulikuja kupigwa na kuteketezwa kwa moto mwaka wa 70 baada ya Kristo, na mfalme mmoja wa Rumi alikuwa anaitwa Titus, akaja akapiga eneo ambalo walikuwa wamekaa, hawakuelewa kama si eneo salama. Ngoja nikwambie, wachawi wamepania kupiga familia yako. Kama hutaokoka jioni ya leo, nakwambia ulipokaa sio salama, kwenye dini yako sio salama. Ndio maana mke wako ameanza tabia za ajabu, lakini kwenye dini anaenda na kwenye dini ana cheo. Dini sio salama, aliye salama ni Yesu. Namweleza Yesu ambaye yeye ni salama. Ukimwamini Yesu lazima wako salama. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Sikiliza, hapo ulipo sio salama. Binti moja akaja, bibi yake kizaa mama, akaona amepata wageni, kumbe yule mama sio salama. Akaona amepata wageni, yeah, akampokea. Na yeye kwa ujinga wake, kwa ujinga anafuata mila za Kisukuma. Huyu binti alikuwa Msukuma. Kwa ujinga wake usiku akamwachia bibi yake, akaenda kulalia kile kitanda chake, akakilalia kile kitanda, halafu akatoka. Kesho yake akaaga, akasema, mimi mwanangu, muendelee salama, mimi narudi. Haya, sikiliza, tabia iliyoingia kwenye nyumba yako hiyo ni baada ya mgeni kuja. Baada ya mgeni kuja, ulipokea mgeni ambaye sio salama, ndio maana familia yako inatabika. Sikiliza, huyu baba, huyu mama au huyu binti, baada ya kutoka yule mgeni, bibi yake kumbe alikuwa mchawi. Nikwambie, uko kwenye ukoo wa wachawi, pengine uko kwenye ukoo wa wachawi, pengine bibi yako ni mchawi, pengine mke wako ni mchawi, pengine mume wako ni mchawi. Wapo na wachawi wa kiume na wenyewe wapo. Unaweza ukakaa na mjomba mchawi, nani atakaye kusaidia? Maana uko eneo ambalo sio salama. Ndiyo maana naeleza habari za Yesu ya kwamba ukimpokea Ukimwamini unakuwa eneo salama. Yesu, kwa Yesu ni eneo salama, kwa Yesu ni eneo salama. Hawa waliookoka ukiwaambia kila mmoja wakushuhudie, utaona vitu vya ajabu. Haleluya, haleluya. Huyu bibi alipoondoka, hii ndoa yao ikawa haina amani. Ndoa haina amani. Kwa nini? Aliingia mtu ambaye sio salama, aliingia mtu ambaye sio salama, akamweka kwenye kitanda chake, akaloga kile kitanda. Hawakuelewana. Mwingine akitazama mashariki, mwingine akitazama kaskazini, mwingine akitazama kusini, mwingine magharibi. Hali ya hewa ikawa mbaya, hali ya hewa ikawa mbaya. Wakafikia hatua ya kutaka wagawane, wakafika hatua wanataka wagawane, wanataka wagawane. Imefika hatua ndoa sasa iko ICU, kama ilivyo ya kwako, kama familia yako ilivyo, hata familia yenu iko ICU. Mmepanga kukatana mapanga kwa ajili ya hayo mashamba, kwa ajili ya mashamba ya ukoo, mtakatana mapanga. Eneo lako si salama, si salama. Namweleza Yesu ambaye ni salama. Asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sikiliza, mambo yamechanganywa, wakawaza wagawana. Huyu mama akaona kwamba bwacha, hapana, nikimbie kwa Nyanda, nikimbie kwa Nyanda kaniombe. Akaja mchungaji, mimi nawaza familia yangu. Alikuja mgeni, nilipompokea ni bibi yangu, lakini leo amesema leo lazima tuachane, lazima tugawane. Amesema anaenda kwa balozi, anaenda kwa kitongoji ili tuje tugawane. Nasema hebu piga magoti, hebu piga magoti nikuombee. Unamkubali Yesu? Yesu, piga magoti nikuombee. Nilipoitaja jina la Bwana, pepo zikatimka, akapigwa chini. Alafu kaambiwa, sikaanza kusema tumekuja kuvuruga ndoa. Ulikujaje? Tulikuja akatupa kitanda chake tukakikojolea mikojo. Kumbe kuna mikojo ya kichawi inayoweza kutawanya familia. Ndoa iliyokuwa imekaa vizuri iko mikojo ya kichawi. Kazi yake ni kutawanya ndoa na kumfanya asizae. Ngoja nikwambie, unayelia mtoto pengine ni mikojo ya wachawi. Mikojo ya wachawi imekuloga nawe umekosa watoto. Ashukuriwe Yesu. Anaelezwa jioni ya leo, mtu mmoja anaitwa Salama, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni salama. Ninayemweleza watu wa Ilula, mkija kwake mnakuwa salama. Walioonewa ambao hawajazaa, tukiomba wanapata watoto. Tumeona mambo mengi, Bwana akiwapa watoto. Asifiwe Yesu. Hebu kimbia Ebeneza, kimbia Ebeneza, kimbia Ebeneza. Asifiwe Yesu. Huyu hapa, huyu hapa alihangaika kupata watoto. Una watoto wangapi sasa hivi? Ana watoto watatu. Rudi Ebeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeah! Ninamweleza Yesu ambaye sio wa polepole. Yesu anatembea, anaweza akaingia kwenye familia ya wachawi. Mimi baba alikuwa amekusanya wanawake eti anatafuta amani, akawa wanawake wanne na wachawi akawakusanya humo humo. Wacha wao wanatuloga, wachawi wakakusanya mle mle. Lakini Yesu alipoamua kutoboa, yeye akapasua ngome ikaangushwa, akafanya makazi kwenye familia ile. Ninamweleza Yesu ambaye yeye ni kiboko. Amen. Amen. Ujumbe wangu ni hivi, eneo unalokaa sio salama. Hilo eneo ambalo umekaa yaweza kuwa dini umeng'ang'ana nalo, lakini sio salama. Yaweza kuwa ni kazi ya ulevi, lakini sio salama. Iko siku itakuangamiza. Yaweza kuwa ni uzinzi umeng'ang'ana nao, lakini sio salama. Namweleza Yesu anayesamehe dhambi wazinzi, namweleza Yesu anayesamehe dhambi wachawi, namweleza Yesu anayesamehe dhambi majambazi, naeleza Yesu anayesamehe dhambi wanaotoa mimba, namweleza Yesu ambaye yeye ni kiboko. Amen. Amani iwe kwenu. Sikiliza. Wakapanga Tabora. Ndio namalizia ushuhuda wa mwisho, halafu niingie kwenye kuomba. Amen. Na napiga tu kwa dakika chache, napiga dakika chache, piga dakika chache, piga dakika chache. Asifiwe Yesu. Sikiliza. Tabora kule wakawa wamepanga. Wamesema alikuwa hapo kabibi kazee kakahudhuria kikao cha wachawi.
Kale kabibi kazee kamehudhuria kikao cha wachawi. Kalipohudhuria kile kikao, kakaenda kakaahidi mjukuu wake, mjukuu wake yenyewe ambaye sio wa halali, maana ni kabibi kake kakambo, kakasaini kwamba lazima tumtoe na mtoa, mtaenda mkamchukua, yuko Sumve. Kamehudhuria kikao cha wewe mchawi uliyeko hapo unayehudhuria leo vikao vya wachawi, leo nawapigia huko huko kwenye vikao vyenu, nachoma na takataka zenu huko huko. Ala! Ya, mimi nakwambia nawapigia huko kwenye, nendeni mkafanye kikao chenu muone leo kama kitakuwa salama. Nafikiri unajua nani wewe fimbo, watu wanatania bwana. Unajua mimi na upako wa kupambana na wachawi. Yaani ni hiyo kabisa, nimeshathibitisha Bwana amenipa na upako wa kupambana na wachawi. Lazima wapigwe. Sikiliza. Kamesaini kule, kamesaini. Wakatuma wanaofuata mtu sasa. Kutoka wapi? Tabora. Wanakuja Sumve. Wakaja. Kweli wakamvaa. Binti moja nesi akawaza kwamba wacha niende nikajinyonge. Anakaa anazunguka saa 8 za usiku akitaka kujinyonga, naona kama wamemuona. Naona hapafai zaidi. Anabadilisha tena eneo hilo mpaka kukawa kumekucha. Kulipokucha bwana, mimi natembea mdogo mdogo. Kipindi hicho nilikuwa bado mdogo zaidi. Nilikuwa natembea mdogo mdogo. Mimi nimeanza uchungaji nilikuwa na miaka 23, kati ya 23 24. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Natembea mdogo mdogo, naenda naye. Wakaniita, kuna eneo naita residence kwenye nyumba za manesi hapo quarters. Wakaniita wakasema, mchungaji. Nikaitika naam, njoo huku. Nilipoenda huko nikasogea, watu wamejaa. Wafanya biashara wazungu wametoka sokoni wamejaa, na manesi wamejaa. Amepanda mtu kwenye nini kama paka, halafu ana nguo ya kujinyongea. Binti moja nesi amepanda, yuko kule anataka kujinyonga. Nilipotipoti mahali pale, yeme yeme, nimembeba Yesu ambaye ni salama. Niliporipoti mahali pale, nikasema, ewe pepo, pepo wa mauti, najua utakuwa makata, utakuwa makata, utakuwa ni makata. Pepo wa mauti uliyemzoa binti huyo kule ulikomfikisha, hakuna namna ya kupanda, ni ngumu kupanda kumfuata. Wamejaribu wanaopanda wakashindwa. Nikasema ayamteremshe chini, wakati na mali tu chaki chini. Wala nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, ewe pepo makata, hapo umekutana na nyundo. Yesu ni nyundo, Yesu ni mwamba. Aya, nikasema Biblia inaniambia uzao wa mwanamke utaponda nyoka kichwa. Anasema ewe pepo, wewe ni nyoka. Moja, unahesabu mbili, ya tatu, pigwa. Wakapiga kelele, wakapiga kelele. Ndani ya dakika kama 3 hivi tukawa misa tumeimaliza. Akawa amefunguka. Amen. Leo ndio unamuona Solo huyo hapo, huyo hapo. Leo ndio unamuona Solo anapiga. Haleluya. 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 Naeleza habari za uhakika. Eneo uliyokatalia sio salama. Njoo kwa Yesu, ni eneo salama. Amen. Amen. Mwingine alikuwa amelala miaka 2 hakuna kuinuka. Wamepiga wachawi, wamethibitisha hawezi kuinuka. Yule pale anayecheza yule, lakini leo unaona ameyuko kwa Yesu ambako ni salama. Asifiwe Yesu. Shije, hata kama nikijaribu kufanyaje, niishie hapo tu. Shije. Asifiwe Yesu. Simama hapo ulipo.